Katika nchi hii ya Tanzania tumeamua kuwa wilaya shamba darasa katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Sasa ukiamua kuwa shamba darasa, manake unataka watu wengi waige. Na sisi hivyo hivyo tunasema kwamba tukikosea kufanya mambo haya mazuri kwa nchi yetu kwa mwongozo wa jemedari wetu, tunaweza tukawapotosha watu wengine. Niendelee kuwaalika watu wengi, vyuo vingi, sio chuo cha mipango tu, hata vyuo vingine. Magu tuna maeneo na tuko tayari kuyatoa hayo maeneo kwa ajili ya maendeleo mapana ya nchi yetu katika sekta mbalimbali, sekta za elimu, sekta za uwekezaji. Tayari tumeanza kupata mafanikio makubwa hapa. Kwa kuja tu chuo hiki, viwanja vyetu tumeanza kuvitangaza, viko karibu na chuo cha mipango, watu wanauliza kiko wapi, lakini sisi tulikuwa tunakiona kwamba kipo na leo kimekuja. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu thamani ya Kisesa na Magu sasa imeongezeka sana, na tayari tuna viwanja vya viwanda. Kwa hiyo wawekezaji mje, Magu ni sehemu sahihi, kuna viongozi makini, na kwa nafasi ya pekee sana tuendelee kumshukuru wote kwa pamoja Mheshimiwa Rais ambaye anatufundisha kwamba kufanya kazi sio tu peke yake inatosha, bali tufanye kazi kwa spidi na maamuzi ya haraka haraka, speed with accuracy.
Maboresho ya huu mji wa Kisesa kwa kupanga na kupanga viwanja. Sasa hivi tunavyo viwanja takriban 1530 ambavyo tayari vimeshapimwa na wiki ijayo vitatangazwa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tumieni hii fursa kupata viwanja ili muweze kujenga makazi karibu na kichuo chenu. Sisi tuko tayari kuwapatia hivyo viwanja watumishi wote wa chuo cha mipango na watu wote ambao wanahitaji kuwekeza katika wilaya ya Magu kama alivyoongea mkurugenzi. Kwa kasi hii ya maendeleo, kwa kasi hii ya uwekezaji, wana Magu lazima mtembee kifua mbele, kwa sababu maamuzi mlioyafanya yalikuwa ni makini kweli kweli. Nawashukuru mno, yaani mmenitoa kimasomaso. Tunaahidi kushirikiana nanyi katika nyanja zote, lakini zaidi wenzetu wa mipango tunaahidi kuwatumia pia katika ubobezi katika maeneo yenu. Tunajua nyie ni wabobezi kweli katika mipango miji, katika masuala ya uchumi, katika masuala ya rasilimali watu. Tutawatumia ili wilaya ya Magu iendelee kuwa wilaya ya mfano kwa mkoa wa Mwanza na taifa la Tanzania, ili watu wengine waendelee kuja kujifunza. Uwekezaji katika haya maeneo itakuwa ni fursa kubwa sana kwa wanamagu, wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla. Kwa mantiki hiyo, mzunguko wa pesa utaongezeka kwa kasi zaidi, uchumi wa wananchi utakuwa kwa kiasi kikubwa, na kwa kweli maisha yataboreka, na kwa kweli hii itakuwa chachu kubwa sana ya maendeleo ambayo serikali ya awamu ya tano imeendelea kuyapigania chini ya Jemedari Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.